Saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wetu wa video zetu za mafunzo ya mfumo wa FFARS, na leo nakuletea video nyingine, namna ya kufanya usuruhishi wa kibenki au bank reconciliation katika mfumo wa FFARS. Sasa ili uweze kufanya bank reconciliation, unatakiwa kuwa na taarifa ya benki au bank statement katika akaunti yako ya mwezi husika. Kwa hiyo kwa mfano unafanya labda suluhisho kibenki kwa mwezi wa saba, maana unatakiwa uwe na bank statement ya kuanzia tarehe 1 mwezi wa saba mpaka mwisho wa mwezi wa tarehe 31 mwezi wa saba. Maana yake ni nini? Maana yake unapofanya bank reconciliation utatakiwa kuingiza amount ya mwisho wa mwezi husika, pesa iliyopo benki ya mwezi husika, ili ufanye bank reconciliation kama hatua zinavyofuata. Sasa namna ya kufanya bank reconciliation, utakuja hapa kwenye cash management, sawa? Ukiwa kwenye cash management utaenda sehemu imeandikwa bank reconciliation kama unavyoona hapa. Kwa baada ya kugonga hapa bank reconciliation, utakwenda hapo kuna add new. Utaona hii button hapa imeandikwa add new. Ukigonga hapo add new, utaambiwa select bank account, utaselect bank account iliyopo hapo. Vile kama select month, utakuja mwezi, mimi nitachagua mwezi wa 10. Mwezi Oktoba, nitapiga okay. Tena nitaload entries. Wakati mfumo unachakata kuload hizo entries, utaisubiria, itakutambia add bank balance. Bank balance maana ndio utaweka ile balance ya mwisho. Maana yake kifupi, ili uelewe, utaweka amount iliyopo kabla tarehe 1 mwezi unaofuata. Kwa mimi nafanya mwezi wa 10, nafanya reconciliation mwezi wa 10, maana yake nitaangalia amount iliyopo kabla ya tarehe 1 mwezi wa 11. Maana yake ndio utaangalia pale, maana itakuwa ndio tarehe ya mwisho. Sasa nategemea inaweza kuwa tarehe ya mwisho wa mwezi au sio mwisho wa mwezi. Kwa mfano inaweza kuwa kutokana na miamala iliyofanyika labda tarehe 28 mwezi wa 10 ndio kuna muamala wa mwisho, alafu muamala unaofuata ni tarehe 1 mwezi wa 11. Kwa hiyo maana utaweka hiyo amount hapo. Kwa mfano mimi nikiangalia amount yangu hapa, nitaangalia amount ya mwisho wa mwezi ilikuwa ni 59 396, alafu ikaja 324.62. Kwa hiyo ndio amount ambayo iko nini kwenye benki balance yangu. Baada hapo utachagua account. Kumbuka kuna baadhi ya taasisi zinakuwa na account zaidi ya moja. Kwa hiyo utaifanyia reconciliation kila account ambayo ipo kwenye hiyo taasisi yako. Baada hapo itakuleta hapo, utaselect account, utaselect na ule mwezi tena, utaload entries. Sasa baada ya kuload entries utasubiria kama hapo, inategemea na speed ya mtandao wako, utaona itatokea kitu kama hiko. Sasa kinachofuata hapa ni nini? Kinachofuata hapa kwa umesha load, unatakiwa ufanye reconciliation mpaka hii amount hapa naona hapa kuna sehemu ni unreconciled difference iwe sifuri. Maana yake ni nini? Utakuwa unaangalia ile miamala iliyofanyika ambayo ipo kwenye mfumo wa FFARS na ipo imetokea benki. Kwa utakuwa unapiga tiki kwa staili kama ifuatavyo. Kwa mfano, mimi nitaanza na muamala wa kwanza. Utakuwa una search. Utakuwa na search kulingana na jinsi ilivyoandikwa. Kuna wakati mwingine miamala inafanana. Kwa hiyo mwenyewe wewe ndio uliofanya miamala utakuwa unafahamu ni upi ni upi. Kwa mfano nitatumia labda nitakuwa natumia kutumia check number, kwa kutumia wind number. Kwa hiyo nikicheki muamala wa kwanza nimeuona hapa, nitafanyaje? Nitautiki. Mtandao mara nyingi ukiona hali kama hii imetokea, utaliload page yako. Kwa hiyo baada ya kurudi page yako utarudi tena hivyo kama hivyo. Kwa hiyo utaisearch ile amount ulikuwa unaisearch. Sawa? Kwa safari hii ukipiga tiki itafanyaje? Utaona hapa successful reconciliation cash book entry. Kwa hiyo shama tena amount ya pili katika mwezi huo husika. Kwa mimi nitaenda kusearch hizi amount unazoziona kwenye benki mpaka zote nizifanyaje? Nizimalize. Mfano amount nyingine naiona hii hapa. Benki imetokea hapa. Nitakachozifanya tena nitafanyaje? Nitatiki. Ukitiki tena hii alama ya X hapa inafanyaje? Inaondoka. Kwa hiyo utaenda kuzitiki mpaka miamala yote ya mwezi husika Uimalize. Utaendelea kutiki mpaka miamala yote ya mwezi husika ufanyaje? Uimalize. Kwa nachofuata hapa utaendelea kutiki. Utaendelea kutiki. Sasa hapo tushatiki amount miamala yote iliyofanyika kwenye benki. Utaona baada ya kumaliza kutiki ile miamala yote itakuja hapa 0 0 0, kwani ali reconcile difference itakuwa 0 0. Maana yake hapo umemaliza kazi yako ya reconciliation kwa mwezi husika. Na utagundua kama umemaliza, utaona hii button ya confirm reconciliation inakuwa iko active. Kwa baada ya hapo utagonga confirm reconciliation, utasema yes. Ukisema yes, utasubiria. Market utaona hapa report locked, unlock report. Huwezi ku unlock tena hapa. Hapa mpaka watu wa IT kwa ajili wa unlock tena. Kwa hiyo kwa mwezi husika nitakuwa nimemaliza reconciliation. Kwa hiyo utakuwa unafanya process hizi kila mwezi, kila mwezi. Kwa hiyo cha kuzingatia hicho nilichosema kwamba utakuwa unaandika ile amount ya mwisho wa mwezi husika. Sasa usije ukachanganyikiwa. Kwa mfano mwisho wa mwezi ni tarehe 30, lakini kwenye bank statement tarehe 30 hakuna. Wewe utaandika muamala amount iliyopo ya mwisho kabla ya tarehe 1 ya mwezi unaofuata. Kwa mfano unafanya reconciliation ya mwezi wa kwanza, maana yake utaangalia amount iliyopo kabla ya tarehe 1 mwezi wa pili. Usisahau kusubscribe, like na comment, pia share kwa wengine. Asante sana.